Sawa, tunazungumza kauli ya Trump, "Make American Great Again", lakini wataalamu wa mambo wanaturudisha nyuma na kutueleza kuwa Israel pia inatafuta kuwa super power, kuwa miongoni mwa taifa litakalotawala Mashariki ya Kati, lakini wengine wanaenda mbali zaidi kuzungumza kwamba Israel ndo inataka kuitawala dunia kwa hivi sasa, inataka kurudisha hiyo nguvu ya kuitawala dunia. Swala hili lina mashiko kwa kiasi gani? Tukiliangazia nalo ni sahihi watu wanachokisema ama wachambuzi wanachokizungumza kwamba Israel naye inatafuta kuwa miongoni mwa super power na pengine ikawa super power zaidi ya taifa la Marekani?
Tunaweza kusema super power kwa msamiati wa Kiswahili ni taifa tawala duniani, maanake super power, taifa tawala duniani, na kwa maana fasihi au taarifa, yani maanake taarifa au maelezo ya maana kuwa mtawala wa dunia, kutawala dunia ni nini? Fasihi yake ni kwamba ili kuwa taifa tawala duniani haikuhitaji wewe kuwa na, tulisha kuyazungumza maneno kama haya, haikuhitaji wewe kuwa na eneo kubwa kama Urusi au China au India. Urusi ana square mita za mraba milioni 17. Haikuhitaji ili kuitawala dunia uwe na wananchi wengi kama India wenye watu bilioni 1.4 au China watu bilioni 1.4. Haikuhitaji yote hayo, bali kuitawala dunia na kuhitaji teknolojia, mapinduzi ya viwanda ambayo yanakuwezesha katika dhana za silaha utakazokuwa nazo kuweza kukabiliana na maadui zako. Inawezekana vita ya mishale, wenzako wana mishale na mikuki, wao wanaenda na bunduki. Hapo hakuna uwiano. Kwa mapinduzi ya viwanda aliyokuja nao Mwingereza, tunasema thaura ya viwanda. Thaura pia ni mapinduzi. Tunaweza tukatumia msamiati wa thaura. Thaura ya viwanda aliyokuja nayo katika karne ya 19 ya Mwingereza ilimwezesha kuweza kuonesha uwezo wa kumiliki bahari ya dunia yote. Ilikuwa chini ya Mwingereza, alikuwa na ndo msafirishaji mkubwa na anahakikishia tu usalama wa bidhaa zao wanazosafirisha hapa na pale. Lakini Mwingereza aliweza kuwakalisha Uchina, aliweza kuwakalisha India, na akila akiondoka, angalia, anaacha mgogoro. India akachua mgogoro Hong Kong na Taiwan. India akachua mgogoro Pakistan na India. Kila akifika Mwingereza, yani wale ni wanadiplomasia, wanajua namna kucheza na katika ujasusi, katika mambo mengi. Australia ni koloni yao ambalo hakuliachia mgogoro, ni koloni lao lile. Lakini aliwezaje? Angalia Afrika alikuwa mkoloni wetu, lakini tukiangalia Amerika ya Kusini na Kaskazini Mwingereza alifika. Tukiangalia Canada, hizi sehemu zote tunakuta ni sehemu muhimu, lakini muhimu zaidi Mashariki ya Kati, kwa maana Mashariki ya Kati ndio eneo ambalo leo tunaona hapa lilipofika michoro ya kijiografia, ramani, kwamba Saudi Arabia, Iraki, mataifa yale Jordan, hiyo ni ramani ambayo mwaka 1919 17 Mwingereza na Mfaransa walikaa mezani, inaitwa Sykes-Picot Agreement, wakakubaliana kuigawa eneo la Mashariki ya Kati kwamba Mfaransa atachukua maeneo yepi na Mwingereza atachukua maeneo yepi, kwa maana baada wao endapo wataibuka kwamba washindi wa vita ya kwanza ya dunia, na kweli walimshinda wakamtoa Ottomani. Kwa hiyo ili Israeli iweze kuwa taifa tawala duniani kama vile Mwingereza alivyoweza kutawala duniani, kama vile Marekani anavyoweza kutawala dunia, maana yake ni nini? Kwanza tunaangalia teknolojia unayokuja nayo, mifumo ya kiuchumi ambayo utakao kuwa unaimiliki, sera ambayo utakaoitumia kuiendeshea dunia. Maana yake hivi vitu vyote ukiviangalia, je, unaweza kuwa navyo? Tukiangazia hapo sasa tunaona kwamba hatutastaajabu kwa ajaa ya ajabu kumwona Israeli akitawala dunia tena, kwa maana ya kimaandiko na kwa maana hata kwa jiografia ya kisiasa, na kwa maana kusema hivi sio kwamba eti kwamba kupenda wewe, kupenda kwako au kuchukia kwako kutazuia hilo jambo kutokuwa. Maana yake kama Mwingereza alitawala dunia pamoja na udogo wake, angali ni kisiwa, akamwachia mamlaka Marekani, alikuwa chini ya League of Nations. League of Nations ikafa kifo cha kawaida, ikaja ikakaimiwa na nini? Na United Nations, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kulikuwa kuna Bank of England, benki kuu ya Uingereza, ikaondoka, ikaja World Bank, benki kuu ya dunia. Kulikuwa na IMF, mfumo wa kuratibu mambo ya fedha duniani. Lakini ikulu ya dunia pia ikahama kutoka London kwenda wapi? Washington. Lakini muhimu zaidi, sarafu ya dunia kama ya Uingereza, Sterling Pound, ambayo ilikuwa ndio muhimili wa dunia kwa wakati ule, tukashuhudia inaenda kuanguka sababu Uingereza na Ulaya kwa ujumla waliingizwa kwenye mgogoro wa vita ya dunia moja kwa moja, ya kwanza na ya pili, ilipelekea uchumi wa Ulaya kufanyaje?
Kuyumba, wakaanguka. Ikabidi hadi Marekani baadaye kupitia Marshall Plan miaka 1938 hivi kuisaidia Ulaya. Na tunakumbuka mwaka 1939 kulikuwa kuna anguko kubwa la uchumi, Great Depression. Hii ilipelekea dunia kuona kwamba ipo haja kukaa kuzungumza kama wadau turekebishe mambo ya kiuchumi kwa sababu wote tumeathirika. Kwa hiyo katika namna hii Marekani ikabidi apewe kama yeye ndo atakuwa kiranja mpya. Kwa hiyo sterling pound ikaondoka, paundi ya Mwingereza, ikaja US dollar, dola ya Marekani, ndio wakasema kwamba itakuwa muhimili, ndio sarafu mama ya dunia, ndio itakuwa roho ya dunia inayoendesha mifumo ya kidunia ya kiuchumi. Leo hii ukitaka mafuta, hatimaye ukitaka mafuta lazima uwe na nini? Na dola. Hata ukienda kuhiji Maka lazima uwe unaambia dola 4,000, dola 8,000. Yaani dola hii jamani imekuwa na nguvu kiasi gani? Sasa Marekani, angalau Marekani ana eneo kubwa. Lakini hoja yetu sio eneo. Hoja yetu ni mfumo ambao tayari unakulinda. Kwa hiyo ili kuwa taifa tawala duniani haikuhitaji wewe kuwa na eneo kubwa au idadi kubwa watu, bali au kuweka mguu wako katika kila inchi ya nchi ya dunia. Kila inchi ya nchi ya dunia. Yaani kila nchi moja katika kila nchi duniani wewe uweke mguu wako kwamba mimi ndo mbabe hapa. Haikuhitaji hivyo. Kwa sababu ili kuamini kwamba Marekani leo hii ni taifa tawala duniani, hatuhitaji kuona vikosi vya Marekani vikiingia Urusi wakasema Urusi nyie mko chini yetu. Hatuhitaji tukiona tuone vinaingia China wakasema nyie China mko chini yetu. Hiyo sio maana ya kuwa taifa tawala duniani. Maana yake mfumo ambao Marekani leo hii wanaendesha dunia kupitia petrodollar, mfumo wa demokrasia na mambo mengine, ndio anamfanya yeye kumtafsiri kwamba yeye ni nani? Superpower na taifa tawala. Hata unaona Trump anakuja anajitoa WHO. Yani alikuwa ndo mchangiaji mkubwa katika shirika la WHO na mashirika mengine. Yeye ndo mdau mkubwa. Kwa hiyo akitoa, je, China ataenda ana budget ya kupeleka WHO ya kutosha? Kwa hiyo unajikuta kwamba kumbe kuna mfumo ameuandaa tayari duniani, watu wote wanalazimika wawe chini ya huo mfumo. Kwa hiyo Marekani anaenda kuondoka leo hii. Anaondoka vipi? Hivi Umoja wa Mataifa leo hii tunaona kama umeshapoteza uhalisia wake. Umoja wa Mataifa ambao tayari wameanza kuchakachua majukumu yake na kuleta bodi ya amani ya Trump. Maana yake Umoja wa Mataifa unaweza ukapotea. Ukipotea Umoja wa Mataifa, maana yake hata Marekani pia katika namna moja au nyingine anaenda kupotea. Maana yake kuna mfumo mwingine mpya wa dunia unaenda kujireset. Na hii vita ambayo imemhusisha moja kwa moja Marekani na Iran itaenda kuathiri uchumi wa Marekani kupitia mfumo wa petrodola. Marekani akianza kulalamika juu ya mfumo wa uchumi wa dunia ambao unaenda kuanguka kupitia dola, na ambayo imeweza kupelekea Marekani wenyewe ndani ya nchi yake wanaanza kuandamana, maana yake hali itafanyaje? Watu watakuwa wanaandamana, wanashinikiza serikali yao ifanye namna moja au nyingine kuinusuru Marekani. Israeli, hapana, vita hii lazima iendelee, mimi napambania uhai wangu. Kwa katika namna hii itapelekea Marekani akianza kuonesha kushindwa vita na watu wanazidi kumsukuma kuandamana, kuishinikiza serikali yao, huku analazimika aingize vikosi kama ulivyogusia mwanzo Mashariki ya Kati kuwalinda washirika wake pale dhidi ya Irani mashambulizi. Anaweza kuonekana ni vitu vinamvuruga ndani, watu wanaandamana, ukienda huku nje kuna mashambulizi dhidi ya Irani na hapa na pale. Hali hiyo inaweza kampelekea sasa yeye kuanza kurejea nyuma na kuonesha kushindwa. Akianza kushindwa Marekani kuwahami Waarabu, na yeye Trump alisema sisi ndio tunakulindeni. Akianza kuonesha kushindwa, kambi zake zinapigwa, ulinzi hautoi inavyotakikana, basi hapo Israeli huo ni mtego ambao Waisraeli tayari walikwisha uweka. Wazayuni ambao wanaendesha serikali ya Marekani wamewekea mtego kwamba ikifika katika engo hiyo Marekani sasa hapo, ili ionekane kwamba ameshaishiwa nguvu, hapo sasa ndo Israeli atajifichua kwa dunia.
Kwa hiyo Abdulkarim, unachokizungumza ni kwamba Israeli anaweza akawa amemuingiza kwenye mtego Marekani.
Ndio. Hiyo ni jambo ambalo amelipanga kabisa, ameliandaa ili kumuingiza Marekani mtegoni, aoneshe sasa hali ya kuanza kushindwa vita. Akishindwa vita, maana yake sasa ili kuithibitisha dunia kwamba mimi ninaweza kuwa mtawala dunia mpya, maana yake itabidi sasa Marekani akianza kuonesha kulegalega, ambaye basi ondoka, tuachie vita yetu, sababu hii vita ni ya Israeli sio ya Marekani. Sasa na ndio maana yeye ndio mtu anayetaka mazungumzo. Israeli hakuomba mazungumzo. Sasa Israeli maana yake kwa wakati huo sasa anataka kwenda kumkaimu Marekani juu ya usalama Mashariki ya Kati, kwa sababu anaamini moja kwa moja eneo la jiografia ya Mashariki ya Kati kuanzia mto mkuu wa Frati mpaka mto mkuu wa kuanzia mashariki mwa mto Nile mpaka mto mkuu wa Frati wa Iraki, wanasema ile eneo lote ni la kwetu. Hapo kabla kugusa, kama siku nyingine tutajua, tutagusa, je, ni kweli ile andiko kwamba hii ardhi yote ni ya Israel au Israeli inaanzia wapi mpaka wapi? Lakini katika namna hiyo mipaka yake, ili tujue kwamba je, Ni halali kwake kusema vile? Kwa hiyo katika namna hiyo tunaona kwamba italazimika, kwa sababu ni ardhi yangu, wewe ondoka, niachie mimi. Marekani sasa wakati anarudi nyumbani anarudisha vikosi kama alivyorudisha kutoka Afghanistani, anarudi nyumbani. Israeli sasa anaenda kumkaimu, maana yake hapo ndo anaenda kuithibitisha dunia, je, utaweza kukuacha na Iran? Kama ataweza, na tunasema kama ataweza, labda endapo kama atuombi Mungu, huenda kama atatumia maamuzi ya nyuklia kwenda kuamua hiyo ndo suluhu ya vita, maana yake ataenda kupelekea dunia nzima wanaweza wakarudi nyuma. Nasema kwa hichi kilichotokea, basi dunia nzima ikajisalimisha kwa Israel. Na yoyote ambaye anaipinga Israel, mnaona kilichomtokea Iran. Sio Irani tu. Kwanza mmejifunza sana katika namna ambapo kuna mataifa 5 7 ya Kiislamu. Yalikuwa walisema kabisa ni mataifa 7 ya Kiislamu wanaamini kwamba hatupambani na ugaidi kama ugaidi, bali tunapambana na mataifa yanayofadhili ugaidi. Katika namna ambayo unaona baada ya Msovieti kuanguka, adui mpya alikuja kuwa ni nani? Ni Mashariki ya Kati. Kwa mataifa yale tunaona Somalia, Sudani, na huu mpango ulikuwepo. Wesley Clark ambaye ni mjumbe mkuu wa katika NATO, katika muunganiko wa jeshi la NATO Ulaya, aliwahi iko ni maarufu ile clip iko YouTube. Anasema kwamba ameingia Pentagon baada ya shambulizi la 9/11, akasema kuna nchi hizi 7 lazima zipigwe kabla ndani ya miaka 5: Somalia, Sudan, Libya, Iraki, Syria, Lebanon, and we finish with Iran, na kisha tunamaliza na Iran. Kwa hiyo ukiangalia ukijifunza vizuri, Somalia tayari ilisambaratishwa. Leo tunaona na Somaliland ambao wametambua Israel na Palestine. Kuna Sudani ya kusini na kaskazini. Tunaona Libya ilitolewa, lakini kabla ya kutolewa Libya, Muammar Gaddafi walianza na Saddam Hussein mwaka 2003. Saddam katolewa akafa kifo cha kawaida. Baada ya hapo mgogoro kutoka Iraki ilibidi uhamie, kwa mujibu wa Jeffrey Sachs anasema ilikuwa mashambulizi yahamie kutoa utawala wa Syria miaka 20 iliyopita kumtoa Bashar al-Assad, lakini hesabu hazikwenda vizuri, ikabidi Bashar al-Assad akawekwa kama kiporo kabla ya kuja kutolewa juzi. Kwa hiyo baada ya Saddam Hussein tunaona kilichokuja kutokea 2011, Muammar Gaddafi akafa naye kifo cha kawaida akaondoka, Libya ikagawiwa. Baada ya hapo tunaona utawala wa Syria ukaja ukafuata, ambaye 2020 mwaka juzi Bashar al-Assad akaondoka, ina maana Syria ikawa chini ya magharibi. Maana yake Bashar al-Assad alikuwa ni tishio kwa Wazayuni na alikuwa ni mahusiano baina ya Irani na vikosi vya Hizbullah. Kwa baada ya kumuondoa Bashar al-Assad, kama tulivyosema, daraja lile likawa limekatika. Mahusiano baina ya Irani na Hizbullah moja kwa moja yanakuwa ni magumu, kwa sababu hapa Syria wamekaa wao. Kwa hiyo Syria ikawa imeanguka. Leo hii tunaona Lebanon inaenda kuanguka. Tayari vikosi vya Israel viko ndani ya ardhi ya Lebanon, wameingia ground forces, watu wanahamishwa wanaenda juu. Kwa maana yake hatima hii ni nini? Mashambulizi yataendelea, lakini mwisho wa siku Lebanon pia itaanguka. Kwa hiyo kama ataja kuamua sasa suluhu ya vita ni kuipiga Irani kwa nyuklia, maana yake mmejifunza, hawa sita wote tayari wamekwisha kwenda, tunamaliza na Iran. Kwa hiyo akimaliza na Iran, maana yake baada hapo hakuna mtu yoyote ataweza kufanyaje kumsogelea.